Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nirudie swali labda kwa busara.
Nakumbuka. Mi binafsi najisikia kuheshimiwa, lakini pia naona mziki wa hip hop umeheshimiwa. Uwakilishi wangu kwenye hili tamasha la Stardom Concert kama msanii wa hip hop, nabeba jukumu zima kama walivyosema, kwa sababu hii ni show ya kimataifa. Burna Boy ni msanii mkubwa, lakini hata sisi ni wasanii wa kimataifa. Kwa hiyo ambacho tunaenda kufanya pale Next Door Arena Ijumaa ni kuhakikisha hata Burna Boy mwenyewe tunamwachia alama, atajua kwamba alikutana na kina Joh Makini Next Door Arena. You know? Yeah.
Navy Kenzo. Hawa ni kati ya wasanii ambao wata perform siku hiyo ya Ijumaa, watamsindikiza Burna Boy. Labda niwape nao uwanja waweze kusema tu kwa upande wao kitu gani ambacho tutegemee siku hiyo. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Naril kutokea kundi la muziki Navy Kenzo. Naweza nikasema tu kwa ufupi, tunajisikia tu furaha kuwa miongoni mwa wasanii ambao tutaweza kutoa burudani pale, na hii itakuwa ni mara yetu ya pili sasa kuperform same stage na Burna Boy. Kuna kipindi tuliperform SA, na sasa hivi tunamkaribisha hapa nyumbani kabisa. Kwa hiyo we are looking forward, as usual Navy Kenzo, whenever there is Navy Kenzo there is fire. Kwa hiyo tunawakaribisha kila mtu aje ajionee burudani kutoka kwa Navy Kenzo.
Mambos. Obviously Naril kasema yote. We're looking forward and it's been long na sisi tangu tumetumbuiza hapa Dar es Salaam. So this is definitely going to be nadhani labda mara ya kwanza that.
Very true.
So it's going to be fun tuenda kukutana na fans wetu na we're looking forward to making this the greatest concert of the year.
Jamani, kama mlivyosikia, eh? Hilo ni shangwe tu, au sio? So Mr. Francis, labda tungekaribisha sasa maswali
Tutachukua maswali machache, two or three.
lolote.
Anyone have any questions? Mtu nani mwenye swali?
Naam.
Okay.
Okay. Ni Hennessy Stardom Concert of the Year. Kwa nini Burna Boy na kuna wasanii wengi sana Afrika? Na sawa, Burna Boy ameweza kupata yani platform kubwa mwaka huu, ametoka sana nje. Hapa Tanzania pia tuna wasanii wengi. Yani kwa nini Burna Boy kwa mwaka huu hapa?
Kwanza nianze kwa jina la Stardom. Maana ya Stardom. Maana ya Stardom hii ni the highest level ya entertainment kwenye industry ya muziki, kwenye usanii. Na ukiongelea msanii mkubwa sasa hivi Afrika, utamwongelea msanii mmoja tu. Naamini kabisa unanifahamu mimi. Ni Burna Boy tu. Na ndio maana tukaona Burna Boy ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kushirikishwa kwenye tamasha la Stardom. Yeah.
One or two more questions?
So mimi naitwa Danzo kutoka Zami Salon. Kwa ambavyo mimi nafahamu, tamasha lilikuwa linatakiwa lifanyike days back, lakini lilisogezwa mbele. What happened? Na kulikuwa kuna changes pia kwenye interest. What happened? Why? Kwa stories za mtandaoni and all.
Kama ulivyomalizia, hizo ni stories za mtandaoni. Yeah, sijui hiyo story ulipata wapi, lakini hapana, kila kitu kimeenda accordingly. Huu ndio muda ambao tulitakiwa tufanye Stardom na naamini kabisa huu ndio muda safi kabisa, ndio maana tumeifanya mbele.
One more question.
Yeah. Okay. Tamasha hili linafanyika wapi?
No.
Ngoja nijibu hili.
Okay, mimi naitwa
Ngoja nimalizane na sasa. Hili tamasha tutalifanya Next Door Arena. Next Door Arena ipo Oyster Bay. Labda kitu cha karibu pale nachoweza kusema maarufu ni Oyster Bay Club. Haile Selassie, yeah, ile barabara ya Haile Selassie, yeah.
Yeah. Yes.
Take a few more questions.
Mimi naitwa Masavage kutoka Bize.
Yeah.
Hennessy Stardom Concert inaonekana ni tamasha kubwa, lakini pia sehemu ambapo inaenda kufanyikia na Burna Boy ni kubwa sana, lakini kwa wasanii ambao wanasikiliza hip hop old school, lakini pia wana fans wengi sana Tanzania. Sasa kiingilio pamoja na venue, hamuoni kama mnabana baadhi ya mashabiki wa Burna Boy na wasanii wa Tanzania? Tulitegemea ingefanyika uwanjani, something like that.
Hapana. Tumeifanya pale kwanza ni kwa sababu kama tulivyosema, siwezi kusema hii ni mass event. This is a very premium event. Kwa hiyo hatuwezi kukata for everyone. Tungeweza kusema tukafanya uwanja wa Taifa, lakini kuna a certain crowd ambayo tunataka washiriki kwenye tamasha, na ndio maana tumemchagua Burna Boy ambaye ni msanii mkubwa sana, lakini pia tumewachukua wasanii wa Tanzania ambao pia ni wakubwa sana, lakini pia ukiangalia viingilio vyetu sio kiingilio cha kawaida cha 10,000 au 20,000. Kwa hiyo ukiangalia hayo tu utaona kabisa kuna limitation fulani ambayo tumeiweka, kuna target fulani ambayo tunayo. Ndio.
Any more questions?
Labda nimalizie kidogo. Mimi naitwa Ali. Niulize kitu kimoja, nahisi ndo mara ya kwanza kufanyika kwa Tanzania au nitakuwa nimechanganya magesi?
Nini?
Ndo mara ya kwanza hii kwanza hiyo ni show tamasha, ndo mara ya kwanza kufanyika.
Tamasha. Ndio.
Itakuwa na mwendelezo au linafanyika tu kwa ajili ya kupush vitu vyenu alafu
Hapana. Labda ungekuwa na historia kidogo ya kampuni ambayo inamleta, kampuni ya Stellar Vibes. Kampuni ya Stellar Vibes ipo kwenye hii biashara kwa miaka 12 sasa hivi, na hiki sio kitu cha kwanza tumefanya. Tumeleta wasanii wengi tu wakubwa kutoka nchi tofauti, Nigeria, Marekani, ma DJs pia. Kwa hiyo ni kitu cha mwendelezo, yani tegemea vitu vikubwa sana kutoka kwa Stellar Vibes, na huu ni mwanzo. Yani this is the beginning. Yeah.
kwa kuunganishia kidogo samani, kuunganishia kwenye swali langu hapo. Umejaribu kuelezea vizuri kwamba ni tamasha ambalo ni kubwa sana na haijawahi kutokea kwa Tanzania. Kwa sifa ambazo umeziongea, labda watu ambao wanaangalia na wanategemea kuja kwenye tamasha la Hennessy Stardom na wasanii wapo kadha wa kadha, lakini ungewaambia labda kuna vitu gani ambavyo mmeviandaa special sana kulipaisha hili tamasha liwe ni kubwa kuliko matamasha yote.
Sasa kwa list tu ukiiona mwenyewe, yani kama alivyosema jamaa pale, kwa list tu yani utakuwa huna la kujiuliza kama hili tamasha litakuwa ni la aina gani. Na naamini singependa tu ni mwage mchele wote, kwa nini watu wasije ili wajionee wenyewe ni kitu gani ambacho tumewaandalia? Kwa sababu kama tulivyoahidi ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo ushauri ni watu waje tu. Ndio maana tumeita Stardom.
Swali la mwisho muhimu sana.
Naam.
Burna Boy asha perform kwenye stage ambayo anashuka na parachute yani. Hapo arena itakuwa inaingia.
Sasa
Waje waone.
arena siku hiyo yani itakuwa kitu cha ajabu sana bro. Yani utaniambia wewe.
Kiongozi,
Ataingia kwa style yake kabisa. Yani hujawahi kuiona. Tumejipanga vizuri. Naam.
mimi naitwa David kutoka UFM.
Yeah.
Kwanza ni furaha kubwa kwa tamasha kubwa kama hili tunamuona Burna Boy anakuja Tanzania. Lakini cha pili ambacho nimefurahi, tunaona kaka zetu tumemuona kaka yetu pale anakuwepo kwenye hili tamasha. Ikiwa kama waandaaji ambao mmeandaa hili tamasha, tutegemee faida gani kwa wasanii wetu wa ndani kupata, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa amekuja, tumemsikia dada anasema hii kuna hoteli kubwa itakuwepo kwa ajili yake. Hawa wasanii wetu wa ndani wanapata kitu gani?
Well, unajua mwanzoni tulikaa tulifikiria sana. Tungeweza kusema Burna Boy ni msanii mkubwa, tungeweza kusema tufanye tu na Burna Boy na bado ingekuwa ni tamasha kubwa pia Tanzania. Umenielewa? Lakini tukasema why not? Kwa nini pia tusitoe nafasi kwa wasanii wetu wa Tanzania kushiriki kwenye jukwaa hili moja na msanii mkubwa Afrika nzima?
Nafikiri hiyo pia ni fursa kubwa sana. Kukaa naye tu na kuongea naye, hapo ndo vitu vingi vinapoanzia. Na huwezi kujua kesho na kesho kutwa unaweza kusikia featuring ya Navy Kenzo na Burna Boy. Very possible. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ni fursa ambayo tumetoa. Sijui, nafikiri nimejibu swali lako.
Inatosha kwa sababu sisi lengo letu kubwa kama Watanzania ni furaha kuwaona makaka zetu wakiwa kwenye platform kama hii.
Kabisa. Yes.
Huenda unaweza kujua mbinu ambazo anatumia mpaka kufikisha muziki wake kwenye sehemu kama hii.
Kabisa.